Kwa upande wa wadada ambao mnatamani sana mishahara yetu, mmesikia na milioni, mmechanganyikiwa kabisa. Sasa mbona tunawaelekeza mbinu za kulipwa zaidi, lakini hamuonyeshi jitihada, eh? Yaani mnanishangaza, mnataka hela nyingi, lakini kuweka bidii ili uweze kupata hizo hela nyingi hamtaki. Tukiwapush kwenye kuhakikisha mnakuwa bora, mnakimbia, mnasema sisi wakali, sijui wengine mnatoroka, wengine mnakimbia, wengine shughuli. Yaani unatakaje hela nyingi sasa? Yaani unatamanije hela nyingi ambazo hutaki kuzifanyia kazi, hutaki kujiboresha ufike kwenye hivyo viwango, inakuwaje? Mm? Kwa hiyo jamani, hakuna uchawi, msije mkadanganywa. Hakuna mafuta, hakuna maji, hakuna maombi yatakayokupa hela nyingi kama we mwenyewe hutawekeza katika ujuzi wako, kama we mwenyewe hutataka kupambana katika, sio kupambana kufanya kazi, kwa sababu huwezi kufanya kazi kwa ubora zaidi ya kile unachokijua. Ni lazima ujue kitu kipya, alafu kile kipya ukifanyie kazi, ujinoe, upande daraja. Sasa utakapopanda daraja, hapo ndipo utakapopandisha pia mshahara wako. Kwa hiyo sisi ndio kweli ni wakali, tunawapushi sana muwe bora, hatucheki na kima maana tutavuna mabua. Yaani ile kwamba hapa uwaga hakuna mchezo, hapa ni kazi kazi, si ndio jamani? Najua sifa zetu hapa mnazijua na mnatangaziana huko. Kwa hiyo ni watu tu wajinga ambao wanaweza wakahofia kuja, lakini kimsingi walitakiwa yani waone hii ndio sehemu yao ya kupona, hii ndio sehemu yao ambayo watanolewa, watapikwa kama dhahabu inavyopikwa kwenye moto na ikang'aa, ikaongeza thamani. Ndio sifa za kituo chetu. Kweli hapa hatubembelezi wala hatuleilei ujinga, lakini hiyo ni kwa faida ya nani? Hebu niambieni, ni kwa faida ya nani kama tukikunoa? Wachache waliovumilia ile mikiki mikiki ya kunolewa wananufaika sasa hivi. Wako ambao walianza 100,000 sasa hivi wanalipwa 500,000. Ni kwa faida ya nani? Hiyo mishahara 500,000 500 inaenda kwao kwa faida ya nani? Kwa hiyo labda ni kwa sababu tu ya upeo mdogo wa kutokuona mbele kwamba ndio leo kweli kuna maumivu hapa, haitakuwa rahisi. Hakuna kitu kirahisi. Kila kitu kina maumivu yake, hata kwenda kuleba, kujifungua. Mtoto ni mzuri, tunamfurahia, lakini process yake, hata hii miezi 9 hapa unaona na hema, na hangaika, na pambana, sio rahisi. Kwa hiyo unapotaka mafanikio kuna process, na kwenye hiyo process sio njia rahisi, lazima ukubali yani ile hali kwamba ndio kawaida. Mkulima anapotaka mazao hawezi tu kukaa nyumbani akarelaksi akaomba Mungu alafu akanywa maji, akapakwa mafuta sijui akafanywaje akaombewa afu mazao yakaja akavuna. Hapana, lazima uende shambani, na lazima uende shambani ujue unalima kilimo cha mvua au cha kumwagilia. Yaani lazima utumie akili pia, hauendi tu kichwa kichwa. Mungu wetu ni Mungu wa oda, ni Mungu wa mpangilio. Vitu vyake vyote viko kimpangilio, vyote. Lakini sisi tunataka tu vurugu vurugu, tuje tu uende tu nyumbani kwa mtu ghafla na kulipa milioni, ghafla na kulipa 500,000, ghafla na kulipa 300,000. Mambo hayaendi hivyo. Kwa hiyo jamani, training haiepukiki. Training haiepukiki. Unataka kulipwa zaidi, pita kwenye training, pita kwenye training ili uweze kujinoa. Na katika prosesi za kujinoa lazima utajisikia uncomfortable, lazima utasikia either ni kusemwa, either ni kuelekezwa kwa ukali, kwa nini. Hivyo vitu vipo, ndio part ya process ya mafundisho. Sasa kama sisi tunawaambia hapa hatuna ubao wa kufundisha, pale unapofanya jambo lako la ajabu ajabu, hapo hapo ndio tunakurekebisha kwamba hiki hakifanyiki hivi, kinafanyika hivi. Hatufundishani theory, si tuko kwenye action. Kwa hiyo unafanya sijui ni usafi, unapika au sijui nini, hapo hapo ndio tunakunyooshea hapo hapo kwamba hiki hakifanyiki hivi, kinafanyika vile. Sasa mnasusa, mnakasirika, wengine ndio mnatoroka, sijui mnafanyaje. Unakumbatia umaskini wako, yaani kama ulikuwa hujui, Unaposusa, unapotoroka, unapokimbia, unapodanganya, sijui mara naumwa, mara nini, alimradi uondoke kwenye environment hii ambayo wewe unaiona haiko comfortable kwako, unarudi kwenye umaskini wako, kwa sababu kichwa chako kimeshazoea comfort zone ya level yako ile ile ya traditional dada, level yako ile ile ya ukawaida kawaida. Sasa ili upande juu, lazima ni sawasawa na mtu ambaye anataka kufanya mazoezi, akienda gym siku ya kwanza kubeba mavyuma, mwili lazima utauma. Ndio wadada ambao mkija hapa, hapa ni kazi kazi, ratiba za kuamka mapema, sijui namna ya kufanya kazi vizuri, namna ya kunini, lazima mwili wako utajisikia uncomfortable. Sasa unatakiwa upambane uweze kupita hiyo phase, upite hicho kipindi. Lakini ndio hivyo, wako wanaopambana of course ni wachache, lakini wengine ndio hivyo, hawataki kuelekezwa, hawataki, yani wameridhika na mazingira yao, lakini yani wanaridhika na mazingira yao kwa maana ya uvivu wao, lakini pesa wanataka. Yani hiyo ndio ajabu. Kama unaridhika na uvivu wako, hutaki tena kufanya kazi zaidi, hutaki kujiboresha zaidi, kwa nini unatamani hela nyingi? Kwa nini unaanza kutolea macho 300,000, sijui smart dada, mara professional dada, mara hiyo super professional? Why jicho linakutoka? Na wewe hutaki kuumiza mwili wako, hutaki kujisqueeze, hutaki. Kwa hiyo unatarajia nini? Mafanikio ndugu yangu hayana muujiza. Mafanikio ni process. Yaani Mungu alishaweka hivyo, hakuna namna. Watu unaoona wamepanda, ujue wamepita kwenye moto, wamepita kwenye hiyo process, ndio maana unaona walipofika. Hao mabosi wenu mnaoona wamefika hapo, wameweza kuwaajiri, wanaweza kuwalipa, wamepita kwenye moto, wamepita. Sasa nyinyi hamtaki kupita, lakini hela mnataka. Haipo, hicho kitu hamna. Kwa hiyo unataka kulipwa zaidi, mfumo huu hapa. Kuna mfumo ambao nikikusaidia kwenye hiyo transformation utakuwa ni dada ambaye unalipwa zaidi. Yaani hizo sio tunazozungumzia milioni, itakuwa ni vitu vya kawaida kwako. Actually, yani utakuwa ni mtu unayetafutwa kwa gharama kubwa. Ukijinoa utakuwa almasi. Almasi haipatikani kirahisi, na ikipatikana bei yake iko juu. Kwa hiyo mimi nataka wadada ambao wanataka kuwa almasi, wanataka kuwa dhahabu, ili bei zao zipande juu. Hao ndio nataka kudili nao, hao ndio nataka kufanya nao kazi. Nilishasema hawa ma traditional huko nakoenda mbele huko tunakuja kufuta kabisa hiyo category inayoitwa traditional, maana ni mijitu isiyopenda kujifunza. Yaani hao ndio wanaongoza kwa kutopenda kujifunza. Angalau hawa smart smart na professional kidogo wana kaupeo kidogo. Ndio wale wasomi ambao wanaangalia na mazingira, yani wana navigate na mazingira. Amesoma sijui mavitu yake huko sijui ya viwandani wapi, anakuja sokoni anakuta hakuna watu wa kuwahudumia kwenye hiyo karia, ana dive kwenye kitu kingine. Okay, hao ndio wasomi ambao tunaweza kusema elimu zimewasaidia, lakini sio wale wasomi wa kuendelea kubaki na vyeti vyao. Wakija hapa wanasema this is not my thing. Wakija kwenye hizi kazi wanaanza kuzinyalinyali na kuziona kama mimi yani hizi kazi za ndani, huo sio usomi, huo ni utopolo, ni upumbavu, ni ujinga. Yaani hiyo miaka yako uliosoma ni upumbavu, ulikuwa unajaza kichwani na pesa ulipoteza bure. Haya jamani, mwalete wadada waje wafanye training. Na ule mambo yenu ya kusema oh, nimpeleke dada training kesho na kesho kutwa aondoke. My dear, usiwaze, usiwe na akili za kimaskini. Hizo ni akili za kimaskini. Fikiria kuwekeza kwenye familia yako, fikiria kuwekeza kwa watoto wako, fikiria kwamba ni hela ngapi unatumia anyway kwa training ya shilingi ngapi ambayo unahofia kwamba hata dada akiondoka, kwani utakuwa umeluzi nini? Ushatoa sadaka ngapi? Ni sadaka tu utakuwa umetoa, na Mungu atakufungulia zaidi na zaidi, na anaweza kukuletea mtu mzuri sana kwa sababu dhamira yako ni njema. Ulimsaidia, ulimfanyia training ajiboreshe, awe bora, apandishe maisha yake, lakini na wewe pia akusapoti kwenye eneo hilo la nini, la malezi nyumbani. Lakini ikitokea umekutana na hayo mabomu akaondoka, ni sadaka tu, na Mungu atairejesha kwa namna nyingine. Hebu weka moyo wako uwe na dhamiri nzuri, utafanikiwa. Okay, kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa mabosi. Unataka kumleta dada yako ashiriki kwenye training, mlete, tumfanyie transformation nzuri, namna ya kutoa huduma bora. Uenjoy, ufurahie huduma. Sio wote ambao watakuwa na roho mbaya kama hizo za nini, no, wako wengi wazuri.